Masaa machache yaliyopita tuliweza kushuhudia namna gani hasa kwa upande mzima wa sherehe ya mtoto wetu Naya, mmoja kati ya binti mrembo sana ambaye yupo katika tasnia hii na industry hii yetu ya sanaa ya Bongo, kutokana na kwamba yeye ni miongoni mwa watoto ambao ni mtoto wa mastaa, kwa hivyo lazima vitu viweze kwenda kistar star. Sasa tuliweza kushuhudia moja kati ya happy birthday kubwa sana iliyofanyika na aliweza kuita watu wengi sana. Sasa kwa upande mzima wa Juma Lokole ameweza kukosoa vikali na kuweza kupinga kile kilichoendelea, lakini akisifia upande wa pili, lakini pia akielezea hali halisi, na nimekusogezea hapa kile alichofunguka na kujuza na kufahamisha. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia ameweza kuongelea vitu vingi sana ambavyo kwa upande wake binafsi anaviona havikuwa sahihi au vilikuwa sahihi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja uweze kumsikiliza, lakini pia utadondosha maoni yako kwa upande wako binafsi, ni kipi hasa ambacho unakiona kipo sahihi kwa yeye alichokiongea au kipi ambacho kiko sahihi. Bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja uweze kutazama hapa.
Mambo vipi jamani, mko poa? Shwari? Jumapili inaendaje? Unajua wabongo sisi tunajifanyaga ajuaje, alafu vitu vingine sisi waga hatujui. Labda maybe labda tunatakaga tu tutoage kasoro. Tutoage tu kasoro kwenye vitu ambavyo havitakiwi kutoa kasoro. Mimi niseme, jana Nandy umeweza. Umeweza, umeweza tena. Sasa sogelee kamera. Umeweza sana. Hongera sana Nandy. Jana na waalikwa walialikika. Yaani wote walioalikwa walialikika. Nyinyi mnasema birthday ya mtoto hataki kuvaa vile. Wenye shughuli ndio walitaka watu wavae kiroyo. Mnajua maana ya kuvaa kiroyo nyinyi? Hebu search hapo Google, andika royal. Yaani hiyo si ndio Google si ni nini, andika royal. Alafu uone watu kwenye royal, mavazi ya royal watu wanatakiwa wavae vipi, kuanzia watoto mpaka wakubwa. Juzi kulikuwa kuna event hii, hata Nandy pia amekopi, ameiga ile neno royal. Amekopi. Kulikuwa kuna birthday Nigeria. Yule rafiki yake na Priscilla yule wa kiume yule ndio alikuwa amevaa kiroyo kabisa, na ilikuwa birthday ya watoto. Sasa msiwe mnatoa kasoro bila kujua kwenye kadi watu wameambiwa wavae nini, vile ndio inatakiwa kuvaa. Narudi kwa Lulu. Lulu nguo yake iliharibika kwa fundi, hakuipenda, fundi alimharibia nguo, ndio maana hakutaka kukosa kwenye events, na ndio maana alivaa vile alivyovaa Elizabeth Michael, kwa sababu anawajua wabongo. Asingehudhuria pia mngesema hajafika, alihudhurii shughuli za wenzie.